Kwa mengi, subscribe tafadhali. Tangu tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2022, watu wapatao milioni 4 na laki 9 kutoka katika nchi ya Ukraine wanaonekana kuweza kuhama nchi yao na kuweza kwenda katika nchi ambazo ni jirani ili kuweza kutafuta tu hifadhi na kuweza kujenga njia ya usalama wa maisha yao. Hata hivyo, UNHCR imesema kwamba miongoni mwa watu hao ambao wanakadiriwa kuweza kuhama katika taifa hilo la nchi ya Ukraine wanaonekana kwamba walikuwepo wageni ambao ni wanafunzi lakini pia na wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya shughuli zao katika nchi ya Ukraine. Hata hivyo, mpaka sasa hivi kinachoendelea ni hiki hapa, kutokana na kile ambacho kimezungumzwa na UNHCR lakini pia na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa ambalo linaitwa IOM limesema kwamba linatarajia kuweza kuona watu wengi sana hasa wanawake wakibakwa, lakini pia na wengine wakizidi kufanya biashara ambazo ni haramu kutokana na kile ambacho kinaonekana kwamba ugumu wa maisha, lakini pia na vitendo haramu ambavyo vimekuwa vikifanywa na wanaume kwa wanawake ambao wamekuwa wakitafuta hifadhi katika mataifa mengine, hasa wakimbizi ambao wamekuwa wakiathirika kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni mtumishi wako naitwa Laban Jafet Mkanda. Hii ni REBEAN Media. Asante kwa kuichagua. Chanzo cha taarifa hii ni kutokana na kile ambacho kimeandikwa kwenye tovuti ya VOA. Bye bye mpaka wakati mwingine. Kwa heri.